Kudhani hii ni milipuko ya mabomu ya kivita baina ya watu na watu. La hasha, hii si milipuko ya kivita, bali ni vita ya kusambaratisha miamba ili kuweza kupatikana barabara ya kuwafikia wakazi wa kata ya Makonde iliyozungukwa na milima ya Livingstone mwambao mwa Ziwa Nyasa. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Mhandisi Butene Jilala ni meneja wa wakala wa barabara mijini na vijijini wilayani Ludewa, amesema haikuwa kazi nyepesi kuifungua barabara, na hapa anaeleza vikwazo walivyokumbana navyo na hasa katika kipande cha mlima Mwambahesa.
Huu mwamba ambao ulikuwa unatisha sana, kwa maana ya kutoka pale Mwambahesa kwenda Makonde. Ni eneo ambalo binafsi mimi kama injinia pamoja na uzoefu wote wa karibia miaka 20 kazini, sasa nakiri kabisa kwamba sijawahi kukutana na barabara ngumu kama hiki kipande cha kutoka hapa Mwambahesa kwenda Makonde, kwa maana ya vitisho navyovipata, kwa maana ya vitisho unavipata kwa watu kabla na baada ya kazi, kabla na wakati wa kazi, kwa maana ya kwamba unafika pale una ujasiri, lakini ujasiri unatoweka baada ya kuambiwa hapa walikuja wakajaribu wakashindwa, hakuna gari itakayoweza kufika ziwani. Lakini pia vitisho kwa maana ya mlima mwenyewe, ukiutizama tu mlima wenyewe, ile terrain kwa maana ya ule mlima ulivyoshuka, yale mabonde na ile milima ilivyopishana, ilivyokaa, unaona kabisa watu hawa wanachozungumza, hawa watu wana akili na ni waelewa na ni wazoefu wa maeneo haya, kwamba ni kweli barabara haiwezi kufika. Lakini ukiutizama ugumu wa mwamba wenyewe, unaona kabisa hapa sitishwi, ni kweli huku kufikisha gari haiwezekani. Lakini pia unaambiwa habari za giza, mambo ya giza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukichanganya vyote, ule ujasiri wa kuifikisha barabara Makonde unaanza kuona haiwezekani.
Aidha, mhandisi Jilala ameeleza kwa namna walivyoweza kukabiliana na changamoto hizo na kuzitatua.
Tuliomba, mimi nililazimika kuomba mambo matatu. Jambo la kwanza, niliwaomba wazee waturuhusu, watupe baraka, watupe kibali cha kuingia kwenye hayo mamilima yao, maana wao ndio wazee watoka zamani ambao wanaijua ile milima kuliko sisi vijana.
Na huu ndio mkutano wa awali, wakati mhandisi huyo akiwaomba wazee na viongozi wa dini kusaidiana katika zoezi hilo la ufunguzi wa barabara.
Kwingine kote barabara tumeona zinapatikana kwa njia hiyo ya kushirikisha. Huu mlima ni mzito. Huu mlima mimi nimetembea, sisemi kwamba una mambo ya giza, ila ni mzito. Kwa hiyo wazee wetu mtubariki. Wazee simpo? Msipokubali nyie, sisi tutacheza cheza tu mla hamna lolote. Uzoefu nilionao, tutacheza mieleka mle, tutapiga baruti, hakuna chochote. Kwa hiyo wazee wetu mtupe baraka. Amina. Na watoto wasema amina. La mwisho, watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu. Biblia inasema Bwana asipoulinda mji, walindao wafanya kazi.
Sanjali na hilo, pia iliundwa timu ya watu 18 ambayo itaambatana na wataalamu katika mchakato mzima wa ufunguzi wa barabara hiyo.
Na jambo la tatu, tuliwaomba wana Makonde waweze kutuchagulia watu wanaowaamini, Kwa maana kwamba sisi tunayo barabara kwenye makaratasi, tunayo ruti kwenye makompyuta, lakini kwenye uhalisia hatuko nayo. Kwa hiyo tukaomba watuchagulie watu ambao tutawaonyesha mchoro tulionao, kisha tuanze kutembea pointi moja mpaka pointi nyingine, kwa maana ya kuitafuta barabara katika uhalisia. Wana Makonde walikubali na wakatupatia jumla ya watu 14, ambapo tulikuwa wakachagua watu ambao ni wapenda maendeleo, sio viongozi, hawana vyeo vyovyote kwenye kijiji, lakini wanajulikana kama wapenda maendeleo. Wakatupa wapenda maendeleo watano, na serikali ya kijiji na yenyewe ikatengeneza timu yake ya watu 7, wakawa watu 10 na ngapi? 12. Lakini pia mheshimiwa diwani na yeye akaingia mle, wakawa watu 13, na mtu mwingine akaongezwa pale, wakawa watu 14. Lakini pia tukamtafuta mzee anajulikana kwa jina la Mabarabara, ndio Wanaludewa wanamuita hivyo, lakini yeye ni diwani wa kata ya Ibumi ambaye jina lake halisi ni Edward Leslie Haule. Yeye ni mzoefu wa barabara za milimani, ametembea milimani toka mia kubwa ya barabara za Ludewa, ameshiriki kwa namna moja au nyingine katika kufungua. Kuona yeye tukamuingiza kwenye timu. Tukachukua na watu wengine tukawaingiza pale, tukawa jumla na timu ya watu 18.
Hatimaye kwa ushirikiano huo, barabara kwa sasa imeweza kufunguka na wananchi wametengeneza historia kufikiwa na vyombo vya moto ikiwemo magari pamoja na pikipiki.
Lakini kama anavyosema, barabara imefika Makonde. Ni jambo la kupongezana, ni jambo la kumpongeza mheshimiwa mbunge aliyekwenda kupambana kuomba pesa kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni jambo la kupongezana kwa maana ya Mheshimiwa DC, mama yetu, dada yetu Victoria Mwanziva, kwa maana ya namna alivyokuwa anatutia moyo kwamba hakuna jambo linaloshindikana chini ya jua. Tupambane, na katika serikali ya sita hii tutaandika historia mpya. Historia mpya imeandikwa na haiwezi kufutika, kwamba gari la kwanza limeingia Makonde katika serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, na limeingia rasmi mwezi wa 8 mwaka 2024.